Akizungumza baada ya kikao kati ya waandishi wa habari, wafanyakazi wa shirika la Muungano wa Utepe Mweupe wa Uzazi Salama na halmashauri ya wilaya ya Bukoba, afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya wilaya hiyo Renate Mswahili amesema kuwa kesi hizo zinajumuisha mimba 26 kwa wanafunzi wa shule za sekondari, shule za msingi wanafunzi 13, wanawake kupigwa na waume zao kesi 21, kipigo na kuchomwa moto kwa watoto kesi 11, na kutaja chanzo kikubwa kuwa ni umaskini na uelewa mdogo.
Halmashauri peke yake hatuwezi kufanya tukaweza jamii nzima, lakini tunashirikiana na wadau. Tunao wadau wa maendeleo wa kusaidia jamii kwa upande wa wanawake na watoto, tunashirikiana kutoa elimu. Tunao wadau ambao wanatusapoti kuwezesha wahudumu ngazi ya jamii kutembelea kaya kwa kaya, kuhakikisha kila kaya inapata mafunzo ambayo yanaweza kuisaidia kutunza familia na kuelimisha watoto pamoja na kuondokana na ukatili kwenye jamii.
Datus Ngwanagwa ni meneja wa mradi wa kuzuia ukatili kwa wanawake na wasichana unaoendeshwa na shirika la Muungano wa Utepe Mweupe wa Uzazi Salama katika halmashauri za wilaya za Bukoba, Muleba na manispaa ya Bukoba. Amesema kuwa utafiti wa awali uliofanyika umebaini kuwa halmashauri hizo zinaongoza kwa vitendo vya ukatili ikilinganishwa na nyingine za mkoa wa Kagera na kutaja baadhi ya aina za ukatili huo.
Wanandoa hasa hasa wanawake hupata vipigo kutoka kwa waume zao kutokana na sababu moja au nyingine. Lakini ukatili mwingine ambao tumekuwa tukiupata ni ule ukatili wa kiuchumi ambako wanawake wanadhulumiwa nafasi yao ya kiuchumi. Kwa mfano, inawezekana mwanamke amelima mazao yake, amevuna, na baada ya kuvuna mwanaume anaamua kuchukua ile fedha yote bila kumgawia hata pesa yoyote ile ya kuweza kufanyia shughuli zake zingine za kimaendeleo.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Ugakingila, EATV.